Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Kuna ndugu yetu anauliza swali, anataka kujua, je, mtu aliyezaa nje ya ndoa, je, inasihi kumfanyia hakika mtoto au mpaka mtoto yule awe amezaliwa ndani ya ndoa? Na pia mtoto aliyefariki alipokuwa hai hakufanyiwa hakika, je, wengine ambapo amebakia hai, yani inafaa kuwafanyia? Aljawabu, swala la hakika ama sunna hii ya hakika kama inavyoitwa Nasika kwa mtoto imekuja katika umumi yake, yani haikuja kuhusisha mtoto na kumtoa mtoto mwingine, kwa maana kila aliyezalikana, kila mtoto aliozaliwa anafanyiwa hakika, ni sunna kufanyiwa hakika pasipo na kutofautisha kwamba mtoto huyu amezaliwa akiwa, yani amezaliwa nje ya ndoa au amezaliwa ndani ya ndoa, kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zimekuja katika umum. Hadithi ya Samura bin Jundub kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu ghulamin, kila mtoto anazuilika na hakika yake, atachinjiwa siku ya saba na atanyolewa nywele siku hiyo na atapewa jina. Pia katika hadithi nyingine ya Ummi Kurz amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anil aqiqa, kutokana na aqiqa, faqala, akasema Mtume, anil ghulami shatan, mtoto wa kiume mbuzi wawili na mtoto wa kike mbuzi mmoja. Kwa hivyo mtoto wa zinaa alizalikana nje ya ndoa anaingia katika umumi wa hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo naye inafaa kufanyiwa hakika. Na kutokana mtoto huyu ananasibishwa na mama yake, wala hanasibishwi na yule baba aliyekutana na mama yake nje ya ndoa, basi mama ndiye amekuwa atamfanyia swala hili, mama ndiye atakayemfanyia swala hili kama wanavyosema wana wachuoni, miongoni mwao ni Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, anasema kwamba yeye mama ndiye amfanyie hakika, bali inapendelewa kwake yeye kumfanyia hakika mtoto wake, na yeye ndiye amekuwa analazimika mtoto huyo kumlisha na kumshughulikia pale atakapokuwa ana uwezo, kwa sababu mtoto huyo ananasibishwa na yeye. Kwa maana hiyo hakuna ambachokuwa kinamtoa mtoto wa nje ya ndoa kutokana na swala hili la kufanyiwa hakika, isipokuwa mama ndiye amekuwa atamfanyia. Ama watoto waliobakia hai na yule amekuwa amefariki na hakufanyiwa, kwa hivyo yule aliyofariki haitosababisha kuzuilika hawa walioko hai kufanyiwa hakika, kutokana ni sunna ipo thabita. Kwa hivyo wale waliobakia watafanyiwa. Khilafu imekuja kwa yule aliyefariki bila kufanyiwa. Je, atafanyiwa baada ya kufariki au hafanyiwi? Wako wanaoona kwamba atafanyiwa kutokana amezalikana akiwa hai na hakuwahi kufanyiwa, basi atafanyiwa kwa sababu nyingine ambazo kwa wanachuoni wameziona. Na wengine wanaona kwamba madam ashakufa hayuko tena duniani, na sunna hii ni kwa wale ambao wako hai, wanaona kwamba hatofanyiwa, na wao vile vile hawa wana sababu zao za kusema kwamba asifanyiwe. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.